Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ndani ya Mlimba TV.
Majina naitwa Mwajuma Juma Rashidi, mkazi wa Matangini Mlimba B, kitongoji cha Matangini A.
Ndio. Mm. Yeah.
Kazi yangu ni mama lishe.
Ndio. Na katika kazi hiyo umeanza lini?
Ninakaribia wiki moja kama na siku 9 hivi toka nimeanza.
Siku 9. Sawa sawa. Labda utueleze kazi yako, changamoto gani ambazo unapitia kwenye kazi yako kama mwanamke na mjasiriamali kwa ujumla.
Changamoto kubwa ni mitaji kwa sisi wakina mama.
Mm. Ndio.
Tunapenda kuendelea kufanya biashara.
Mm.
Tatizo kinachotufelisha mitaji. Mitaji yetu ni michache.
Ndio.
Unaona, au ni mchache.
Mm.
Kwa sababu unaweza mteja, unatakiwa upike chakula wateja waje wakute kila aina ya chakula kipo.
Mm.
Sasa unakuta mtaji uliokuwa nao mchache, huwezi kupika vyakula aina tatu au aina nne.
Mm.
Kwa hiyo unapika chakula aina mbili tu, wali, pilau na ugali.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuanza kupika vitu vingine hapo unashindwa. Ila kwa kuanzia kama tunapika wali, ugali, nyama za kuku za kukaanga, na ndipo nilipoanzia nyama za kuku za kukaanga kwa kutembeza kwa kutumia hotpot langu hili.
Mm. Yeah.
Ndio nilianzia natembeza mtaani.
Sawa sawa. Mm.
Baada ya hapo nikapata wasaa, nikapata jiko hapa,
Mm. Ndio.
Makete au vijana pabu.
Ndio.
Kwa hiyo ndio nimekuja hapa kuanza hiyo kazi. Kwa sasa nina siku 9 toka nimeanza hapa.
Sawa sawa.
Nashukuru amenipokea vizuri, mwenye ofisi kanipokea vizuri, mume na mke wake wameniruhusu kwa mapenzi mema.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na mimi nawashukuru, ila ninachoasa wanawake wenzangu, tusikae kimya, tutoke.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Wanasema mguu wa kutoka mtume kauombea.
Ndio.
Tukifanya kazi tutapata.
Mm. Sawa sawa. Kuna fursa hizi za wanawake, kuna mikopo hii ya halmashauri na vitu vingine. Labda hilo kwa upande wa Mlimba lipoje?
Kwa mikopo hii ya halmashauri ya upande wa Mlimba, mikopo ipo mizuri, ila sisi wenyewe watumiaji tunaitumia vibaya.
Ndio.
Wasimamizi wanasimamia vizuri sana, kama watendaji wetu wa vijiji, watendaji wetu wa kata, Mheshimiwa Mwenga anafanya kazi vizuri sana kwa kuwainua wakina mama wa Mlimba, ila sisi wenyewe wakina mama wa Mlimba ndo hatupendi kuinuliwa, kwa sababu tukipata pesa tunaenda kufanya kazi ya kuvaa vijola, kukata vitenge, kushindana na watu wenye maduka wenye pesa, wakati sisi tunategemea ile pesa tuzungushie tupate mtaji tulee familia.
Mm. Mm. Ndio. Sawa. Mm. Mm. Sawa.
Kwa hiyo mitaji, mikopo hii ya halmashauri ni iko mizuri na inafanya kazi vizuri.
Mm. Sawa. Na unafikiri serikali waboreshe kitu gani katika hiyo mikopo ili iweze kuwafikia wengi, wakina mama wengi zaidi hata vijijini?
Yaani kwa serikali wajitahidi kutoa hamasa, kwa sababu kwanza naona kama hamasa imekuwa chache.
Mm. Ndio.
Umeona? Inaweza kapita matangazo ya watu wachache. Walio wengi walikuwa hawajui kama kuna mikopo ya serikali. Kwa hiyo wengi mikopo ya serikali wamebeba kwenye vyama vyama.
Mm. Okay.
Kwa hiyo wewe unaingiza kwenye vikundi vya CCM, watu wamo kwa kikundi cha mtu fulani, kama mtu mkubwa mkubwa yupo serikalini basi anaingiza na watu wake, anzisheni kikundi, wanatonyana taratibu taratibu.
Mm. Mm. Eh.
Lakini kiuhalisia wapite matangazo, jamani, wakina mama, wakina baba, vijana, wazee waanze kukaa vikundi, watu watano watano au kumi kumi wakae, waanzishe vikundi.
Mm. Sawa sawa.
Lakini utakuta wanatangaza hivyo, baadaye hapo baada ya kuanza watu kwa wanajiandikisha, wanajitokeza, majina wanakatwa.
Mm.
Kama kuna kipindi fulani, kuna mkutano ulifanyika Matangini kwamba wanatakiwa wasichana waanzishe vikundi, watano watano wa kumi kumi waanzishe kikundi ili wapate mkopo.
Mm. Mm. Ndio.
Matokeo yake wameandika majina, wamepita majumbani, mpaka sasa hawana, hawajaitwa majina wala nini.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo ninachoomba serikali watoe hamasa kwa wanamama, wa baba na wazee na vijana.
Mm. Sawa sawa. Sawa. Na una wito gani sasa kwa vijana?
Fanye kazi, vijana wafanye kazi, waache makundi kukaa mtaani, si wasichana si wavulana.
Mm. Mm. Mm.
Waache vikundi kukaa mtaani, wa kubakabaka, kuiba, kukaa kusengenyana hakupendezi.
Mm. Mm.
Mwenzio akifanya kazi, mpe sapoti.
Sawa sawa. Mm.
Kwamba huyu kafanya kazi, Anapata hela. Amekosea muonye, muelekezane.
Mm.
Sio amekosea unaenda kumsema pembeni, haileti maana.
Mm.
Kwa wamama, vijana na wazee pia wamo, sio vijana peke yao.
Sawa sawa. Sawa.
Vijana wanapata support kutoka kwa wazee.
Mm.
Kawe kama mzee unatumia hekima na busara, mtoto naye lazima atumie hekima na busara.
Okay. Sawa sawa. Asante sana. Labda kwa upande wa ututajie sasa eneo ambalo unapatikana, wateja wajue.
Mimi kwa sasa napatikana eneo la Vijana Pabu, ambayo ndo nafanyia shughuli zangu za biashara, kukaanga kuku za kukaanga, ng'ombe ya kukaanga, chakula, ugali, wali, pilau.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Jioni kunakuwa na mchemsho wa kuku, mchemsho wa ng'ombe, unapatikana hapa.
Mm.
Muda si mrefu kutakuwa na samaki, kutakuwa na mbuzi za kukaanga, mbuzi choma.
Mm.
Mwenyezi Mungu akileta heri yake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa sasa wateja wangu wote walikuwa wananipata mtaani, wananipata Vijana Pabu au Makete Bar.
Mm. Sawa sawa. Neno moja kwa Mama Samia.
Mama Samia aendelee kupiga kazi, ila tu wanayemkwamisha ni watu wao wa chini wadogo wadogo.
Mm. Mm.
Ye mama yuko vizuri tu.
Sawa sawa. Unawaambia nini wanawake kwa ujumla kuelekea siku ya wanawake duniani Machi 8?
Tuache kukaa mitaani.
Mm.
Yaani tuache kukaa mitaani wakina mama, tufanye kazi. Siku ya wanawake tuonekane na sisi tumo kati ya watu.
Sawa. Sawa sawa.
Sio kila siku Mlimba wanabaguana, Mlimba wanafanya hivi.
Mm.
Wamama wa Mlimba wana tabia kubaguana.
Mm.
Mpaka sasa kuna makundi matabaka karibia mawili.
Mm.
Wengine wanafanya shughuli wapi, wengine wanafanya shughuli wapi. Lakini wangeungana pamoja, shughuli ingekaa vizuri.
Mm. Sawa sawa.
Mwenzio amekosea, muite muonyane.
Mm.
Sio mwenzio amekosea mnatumiana message.